Tiriri, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko sehemu ya Shikadabu Likoni, walilahi alhamdu, tumekuja leo kuizuru markaz na madrasa ya Mahasinul Akhlaq, ambapo kwamba ni madrasa kupigiwa mfano na madrasa ambapo kwamba matunda yake kando na wingi wenye kushuhudia, mimi mwenyewe ni shahidi kwa kupatikana matunda sehemu kama hii, wakafa billahi shahida. Lakini kwamba leo tumezuru tena kuja kuwafikishia amana ya chakula inayotoka kwa ndugu zetu wale wale wa kikundi ambacho kwamba kimesimama na wao mara nyingi, kikundi ambacho kwamba ustadhi taweza kukisahau, chaitwaje?
Majmuatu.
Majmuatul Mutaswimin. Hawezi kusahau ustadhi. Na kwa nini asisahau? Kwa sababu ni kikundi ambacho kwamba wamesimama na yeye kwenye kumtia imani na kwenye kumtia hima na moyo kuzidi kusimama na jambo la kheri kama hili. Kiuhakika huku ilikuwa hakuna madarasa. Hili eneo tulipo ilikuwa hakuna madarasa kabisa. Watoto wanazurura, watoto wanaharibika, na hususan jambo la dini lilikuwa liko chini. Lakini kwa taufiki Allah tabaraka wa taala, kwa kutoa sababu kupatikana ustadhi kwenye kusimamisha madarasa kama hii, imekuwa ni nusra kubwa sana kwa watu hawa, watoto ambao kwamba ilikuwa wazazi wao hata si Waislamu. Kuna watoto wamesilimu, kuna watoto ambao kwamba ilikuwa wameharibika, leo wamekuwa mstari wa mbele kwenye kuisoma dini yao, na sababu kubwa ni ndugu zetu hawa Majmuatul Mu'tasimin kwa kule kusimama kuweza kutoa chao kila mwezi kwa kuwaletea chakula. Sisi leo tumekuja na sasa hivi ni wakati wa lunch, na hivi ninavyozungumza kuambia ni kwamba sina raha ya kuzungumza kwa harufu ya chapati namna inavyotoa. Chapati hutoa harufu kali sana kwa watoto hawa. Leo watakula chapati na vinginevyo walivyojaliwa, na yote haya ni katika sababu kubwa ya Majmuatul Mu'tasimin. Allah wabariki, Allah alipe kila la kheri kwa kila harufu watakaosoma watoto hawa, basi na nyinyi mupate ujira wenu na jaza yenu kwa Allah tabaraka wa taala. Hapa tulipo madrasa, watoto wanalalamika kwa kusema ya kwamba pana joto na jua ni kali. Kuna mambo bado haitajia kwa sababu madrasa ni mpya. Kuna ceiling yatakikana, kuna feni yatakikana, kuna simiti vile vile wanajengewa choo chao chengine kwa upande mwingine, ili isipatikane mtanganyiko kati ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Kumeamuliwa kujengwa choo chengine. Kwa hivyo choo chahitajia simiti. Yoyote atakayeona video hii kwa chochote atakachojaliwa, Allah mbariki na Allah mlipe kila la kheri. Hapa namkaribisha ustadhi atupe neno la shukrani, falyatafadhal mashkuran maajura.
Alhamdulillah, tumshukuru Allah na pia tuwashukuru ndugu zetu ambao kwamba waliotutembelea kutuletea khairati kama hizi. Hii ni neema kubwa na ni shukurani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema hizi na baraka hii Mwenyezi Mungu awajazie katika mizani hasanati zao siku ya Kiyama. Majmuatul Mu'tasimin, sina la kusema isipokuwa ni kuombea dua kila sana wakati. Usiku nikiamka katika ibada zangu siwasahau kwa dua, kwa sababu nyinyi mmesimama na mimi. Leo ungekuwa si Mwenyezi Mungu na nyinyi baraka zenu, hawa watoto tungekuwa hatuko nao. Lakini tuko na hawa watoto kwa sababu lengo ni nyinyi. Nyinyi ndio mliowaweka hawa watoto, nyinyi ndio mliowasimamia hawa watoto. Na inshallah Mwenyezi Mungu ajazie baraka, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri, Mungu awalinde, Mungu awahifadhi. Na mambo mengi tuhitaji inshallah, kuna silingi tuhitaji, kuna simiti, palasta, kuna mambo ya choo. Inshallah yoyote amba kwamba ataka kuiona video hii azidisha khairati zake, kutunyoshea mikono yake ya khairi, ili hili lengo nasi tuendelee kutimiza lengo kama hili. Shukran, Mungu awajaze khairi inshallah.
Amin wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.